Pembeni yangu ninaye Eric Shigongo, mbunge wa Buchosa. Walau tutamsikia naye kwa kifupi tu wakati mjadala huu leo hii ukiwa umeanza kwa siku ya kwanza. Ni maeneo gani hasa ungetamani yafanyiwe kazi na waziri anapokuja kuhitimisha hoja yake basi aje na majibu ambayo yatakuwa na maslahi kwa Watanzania?
Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameendelea kuunganisha nchi yetu kwa miundombinu. Hakuna maendeleo ya nchi bila miundombinu. Barabara ndo hasa hasa ndo mishipa ya damu ya maendeleo ya nchi yoyote. Tuna bajeti ya trilioni 3 na point. Fedha nyingi kabisa zimepelekwa kwa ajili ya miundombinu ya nchi yetu. Kwa hiyo niseme hivi, la kwanza barabara zijengwe, pili bandari. Bandari yetu nataka kuona wawekezaji kwenye bandari yetu. Maana bandari yetu imekuwa na inefficiency, utendaji wake umekuwa chini sana. Natamani kuona wawekezaji waje ili tuweze kupata fedha nyingi kwenye bandari yetu, sio moja tu, bandari zetu zote tulizonazo hapa nchini. Lakini tatu, jambo la muhimu kuliko vitu vyote, bajeti hii ni kubwa sana. Vivuko vijengwe vya kutosha. Watu wa Buchosa kwa mfano, watu wa Buchosa wamepewa barabara ya kilomita 54 kutoka Sengerema mpaka Nyeunge. Ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi nimefurahishwa na bajeti hii na nitaiunga mkono bajeti hii. Jambo la msingi na la muhimu la kuzingatia ni uadilifu katika miradi yetu. Upotevu wa fedha unakuwa mkubwa, fedha zinakuja nyingi lakini zinatumika vibaya huko chini. Watu wanamwangusha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba wakandarasi wetu wawe waaminifu, wawe waadilifu na wafanye kazi sio chini ya kiwango. La mwisho, fedha hizi ni nyingi, lazima zibaki kwa Watanzania. Tuna wajibu wa kuondoa umaskini kwa watu wetu. Hatuwezi kani fedha nyingi kama hizi zote zikaenda na makampuni ya kigeni. Na watetea kabisa wawekezaji wazalendo, wakandarasi wazalendo. Tukipata hata asilimia 20 ya fedha hizi zikabaki kwa Watanzania, umaskini utaondoka.
Labda Shigongo, kwa kifupi sana, moja ya maeneo ambayo yameguswa pia ni maboresho kwenye viwanja vya ndege. Kwenye eneo hili una ushauri gani?
Viwanja vya ndege lazima viboreshwe. Nimetembelea India. Nikakuta wenzetu wa India wamefikia hatua kwamba hata uendeshaji wa viwanja vya ndege pia unabinafsishwa. Kama tujaamua kubinafsisha, basi ni lazima tuhakikishe viwanja vyetu vinatoa huduma safi na vinakuwa ni viwanja vyenye usalama. Tukifanya hivyo tutavutia wawekezaji wengi sana. Natamani kuiona Tanzania ikiwa ni nchi ambayo watu wengi wanakuja kupandia ndege hapa kama ilivyo Ethiopia, kama ilivyo Dubai na kama ilivyo Rwanda. Jambo hilo linawezekana kama viwanja vyetu vitakuwa ni viwanja bora.
Nakushukuru sana na nikutakia wakati mzuri.
Nashukuru sana, asante sana.
Naam, ni Shigongo huyu mbunge wa Buchosa tukizungumza naye mawili matatu kuhusiana na mjadala ambao unaendelea Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Azam TV, burudani kwa wote.